Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa jina naitwa Violet Chazi, natokea Tanga. Nakumbuka nilishawahi kuja zamani ila sikumbuki mwaka, kipindi hicho alikuwepo marehemu Mwakatale. Nakumbuka siku ya kwanza nilioingia hapa nilipata kazi. Yaani kazi zilinitafuta. Ila sikuwa na ule mwamko wa kusema kutoa fungu la kumi, kutoa ushuhuda. Nimefanya kazi kama miaka 2 nikaja nikapata changamoto kubwa sana. Nikaenda Tanga nyumbani, nikarudisha kila kitu. Baadaye nikaja nikarudi nikawa nahudhuria mafundisho. Kwanza nilipata kazi, nimefanya kama wiki moja, nikasema ngoja niende kanisani. Nimekuja kanisani, siku hiyo niliyokuja kanisani nikafukuzwa kazi. Nikarudi nyumbani, nikaendelea na mafundisho. Ila kuna muda nilikuwa nikikaa kama vile nikianza kuombea kama vile kuna nyoka anatembea kwenye mwili wangu. Nilimshuhudia na nilimwambia mchungaji yule pale, akaniambia onana na mama atakupaka mafuta utapona. Afu paka hapo nilikuwa nikilala usiku naingiliwa na majini mahaba. Naona kuna watu wengine wanafahamu. Lakini baada ya kuhudhuria, siku ninavyozidi kuhudhuria ile hali ilitoweka, majini mahaba ya kunifuatilia tena. Kazi nimepata, mwili wangu ni mwepesi, nimepata kazi ambayo sikutegemea, hata mshahara wenyewe nao upewa sikutegemea. Nashukuru Mungu sasa hivi najitolea fungu la kumi. Nimekuwa mwepesi wa kujitolea. Na nakumbuka nilivyopataga kazi nilipotea, nilivyokuja siku ya kwanza tu nikaibiwa simu. Nakumbuka na siku nyingine wananifahamu. Nikahisi moyoni mwangu labda ni sadaka, maana naoga nina tabia napata ila sirudishi. Ila nashukuru Mungu kwa sasa hivi nina moyo wa kujitolea, namjua Mungu. Nahisi changamoto nilizopita nazo nyuma ni ushuhuda. Kwa hiyo namshukuru Mungu na Mungu azidi kunipigania na mnipokee. Mimi ni mwenyeji wa Tanga hapa, nimekuja tu kikazi. Asanteni.